Mtangazaji wa Clouds FM Alex Lombano alisema ya kwamba wananchi msivae misuli bila kuweka kitu ndani, kwa sababu mnayekwenda kukutana naye ni Mwarabu. Lakini mimi niko na Miraji mara moja hapa, tunataka tuizungumzie Bacca Day. Ni mechi kati ya Young African dhidi ya National Al Ahly. Kuna mtu aliwahi kunirekebisha akasema ukishasema National usiseme Al, kwa hiyo tuseme National Ahly. Ni mechi ambayo itachezwa tarehe 2, Yanga akiwa ni mwenyeji. Nikukumbusha kwamba Yanga mechi yake ya kwanza dhidi ya CR Belouizdad alipoteza kwa goli 3-0 pale Algeria. Niko na Miraji mara moja. Miraji, kwema?
Oyo. Kama kawa na makochali.
Sasa hivi unaambiwa sasa hivi wananchi wanatia msuli tu.
Safi sana.
Wanatia msuli tu. Alafu unaambiwa wameenda kuizindua mechi ya Yanga dhidi ya Ahly Zanzibar.
Safi sana. Safi sana. Unajua sisi wenyewe, mimi mwenyewe mtu wa pwani. Kwa mama kuna bahari, kwa baba kuna bahari.
Kote kote.
Vazi letu sisi watu wa pwani tukishatulia kidogo tunakula samaki wetu na muhogo wetu wa kuchemsha. Ndo vazi letu. Safi sana. Ubunifu kama ule mimi ndo nautaka.
Ndio.
Si kuhamasisha. Ni vitu ambavyo tunabadilika, tunakujaje. Kwanza nimefurahi kwanza kitu ambacho walichokizindua. Wameweka promo kwa Mtanzania mwenzetu. Alafu ni mchezaji ambaye namuona kabisa toka alivyoingia kwenye kikosi cha Yanga apate nafasi kikosi cha kwanza. Sijai kumzungumzia vibaya na kila siku ananionyesha kitu tofauti.
Mambo makubwa.
Mambo makubwa mno.
Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca.
Na jana wamemsinya tena.
Ni kitu ambacho mimi nakipenda sana kumuona Mtanzania mwenzangu anafanya kitu kikubwa kwa sababu najua kabisa anaipeperusha bendera yetu katika mashindano ya kimataifa kama ngazi ya vilabu na national team. Unajua kabisa tunamtegemea Ibrahim Bacca. Nimependa sana ubunifu, mtu aliofanya vile Yanga ni kitu kikubwa sana. Hivyo vitu vingine vinaongeleka, ni vitu vya kishabiki. Eti mimi silazimishi mtu eti mshabiki wa Simba amini kama mimi ninachokiongea. Yeye kama ataona tofauti Yanga wamefanya ushamba sawa, lakini kwangu mimi naona ni moja tu ya hamasa.
Ni sawa.
Ni kitu ambacho mimi napenda kuona vitu kama vile Chagamba. Kikubwa Chagamba siku zote ananijua mimi ni mtu wa amani. Sipendi watu wavuke mipaka.
Mipaka.
Ndio maana jana kuna kauli moja aliongea msemaji wetu Ahmed Ally. Sasa sijajua ile ni utani au haipo serious. Alisema msuli yani ni vazi ambalo linavaliwa na watu ambao wenye mishipa. Sijui unanielewa. Sasa pale katukosea.
Ndio.
Kama mimi kanikosea. Mimi navaa.
Ndio.
Mimi msuli navaa nikiwa nyumbani.
Ndio.
Navaa mimi msuli nikiwa nyumbani, labda jioni jioni na kula yangu msuli kama beli kali natulia. Sasa mimi nina mshipa. Sasa pale kidogo kama kaongea kwa utani sawa. Tuweke utani. Lakini kama ipo serious katukosea.
Hivi Miraji, tuzungumze jambo moja. Kweli Benjamin Mkapa ijaye watu 60,000 wote wanavaa misuli we?
Chagamba. Unajua subiri nikwambie kitu kimoja.
Pale VVIP pale watu wanavaa misuli.
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Kwani Waingereza kwa nini walipata tabu wapi? Walipata tabu Qatar, kombe la dunia lilishakata. Waingereza wanapenda kushangilia mpira wakiwa wamelewa. Umeona? Wanake sometimes kuvua nguo, kubaki na matiti wazi.
Wanafanya hivi.
Umeona ni mizuka ya mpira. Kwa hiyo mimi sitoshangaa niko na Benjamin Mkapa shabiki Yanga watu wamekula misuli.
Mimi natamani hizo picha nizione.
Si unanielewa? Kwa sababu ni mizuka ya nini?
Benjamin Mkapa ya mpira.
Ya mpira. Mwingine anapenda kushangilia mpira akiwa maji. Umeona? Mwingine anapenda kushangilia mpira akiwa tumbo wazi kabisa. Ndio maana Waingereza walipata tabu sana Qatar.
Wakaambia bwana huku maji hakuna.
Si unaona? Watu walificha pombe mpaka kwenye mikate, ni kama anapitisha kate kumbe ndani kuna mtonji. Ili mradi mtu aweke tu. Gamba.
Watu na maisha yao.
Yaani mtu atamani Zantemo muone Stefani Aziz Ki akiwa
Ziliingiaje? Ili aone wawili wawili.
Aziz Ki na pacha wake. Bwana kama wawili wanafuta napiga mawe tu.
Kwa hiyo ni bora wananchi waache kwenye kile ambacho
Kwa hiyo wana Chagamba mimi wana vitu kama vile mimi napenda ni burudani. Yaani nikiona wana Yanga wote wamekula misuli. Kwanza Waarabu wakaenda huko wanaenda kusimulia kwamba jamani Wote wamepiga misuli.
nakutana watu huko.
Wote wamekula misuli. Oya, wale jamaa wale hatari wale. Sielewa. Yaani unaweza kusema kama ni ubunifu wanaenda kwa mabalozi wazuri kwao huko. Kama jamani mkiacha Simba kuna timu nyingine inaitwa Yanga ambayo tushakucheza nao nyuma wakatufungaga goli moja Benjamin Mkapa.
Uko Tanzania. Hao ni watata.
Tumerudi nao tena toka miaka hiyo, tumerudi nao tena hapa, tumepangiwa nao tena. Safari hii tulivyoenda tofauti na safari ile walitufunga goli moja.
Wametubadilikia.
Safari hii tumekuta na staili ya kushangilia tofauti. Tumekuta uwanja mzima umekula misuli.
Hadi mwenye timu.
Mpaka mwenye timu. Kwa hiyo mimi napenda vitu kama vile, ili mradi tu tusivuke Mipaka yani ambazo tukavunja sheria, kwa sababu si nchi yetu ni nchi ya amani sana.
Mipaka.
Na hata ukiangalia mashindano ya kimataifa, si unaona uwanja wetu umetumika na mataifa kibao sana. Sasa kama tunakuwa sio watu amani, umeona hatuwezi kupata mataifa mengine. Unafikiri wanavyokuja labda kama Burundi, umeona, au kama kipindi kile Mamelodi Sundowns mchezo wao ulichezwa na nani hapa, kuna ya klabu bingwa. Kuna mchezo mmoja msimu ulioisha ulichezwa hapa Mamelodi hapa, alishinda goli 4 kama nakumbuka Mamelodi, Benjamin Mkapa. Sasa unavyofikiri anaenda kututangazia nini South Africa? Maangalie Katumbi alivyokuja na Mazembe hapa na experience hapa.
Alifurahi sana.
Alifurahi atuamshe mpaka alitamani kulia. Hakuamini upendo kama ule.
Hakuamini.
Sijui na neno. Sasa wale wanaenda kuwa mabalozi, umeona, wazuri kwenye nchi yetu na vilabu vyetu. Sijui unanielewa, maana yake amani. Kwa hiyo mimi napenda vile vitu ambavyo vya amani na vya hamasa na ubunifu kama ule. Mimi nimefurahi, ni kitu kwangu kizuri tu.
Nimeanza kuona hata miti ya misuli ile.
Nimefurahi sana. Ndio safi. Kwani msuli Chagamba, sisi vazi letu la heshima sana. Sisi tunaingia nalo msikitini Chagamba, tuna swali lile. Sijui unanielewa, linafunika mpaka chini Chagamba. Alafu mwili unakuwa upo uhuru sana.
Uko huru.
Kwa hiyo mimi napenda kitu kama kile.
Ndio asivae kitu ndani.
Sasa yeye asivae kitu ndani ni maamuzi yako wewe.
Ile hicho kakisema mtu mwingine.
Umeona, kwa sababu hayo ni maamuzi yako wewe, kwa sababu hata kama hujavaa kitu ndani, ukivaa kitu ndani kama una fulana kubwa, kama maumbile yako ya hapa labda hajatokeza, nani atakujua kama ndani hujavaa kitu? Si unanielewa? Kwa hiyo ni ubunifu wako wewe tu. Si unanielewa bwana Chagamba? Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu kikubwa sana alichokuja nacho Yanga, na mimi napenda. Tena mimi napenda ile siku na National Ahly ile misuli isiishie getini. Mimi naomba waingie tena nayo ndani, Waarabu wakapagawe.
Waarabu kila akaangalia, kumbe vipi?
Kila ukiangalia
Waarabu wameamua nini hapa?
ili kabila gani? Wanaambia wewe, hilo sio kabila.
Hiyo ni Yanga.
Hiyo ni Yanga ndio ushangiliaji wao.
Wamekuamulieni.
Gamba, nchi tamu hii.
Nimeanza kuziona zile picha zile. Asemi aje
Mimi nimefurahi. Mimi nimefurahi ule ubunifu na hata walivyoenda kuzindua kampeni zao Zanzibar. Ni kitu kikubwa sana, nimefurahi. Unajua Chagamba sibini.
nyumbani kwao na mchezaji
Unajua Chagamba sibini nikwambia kitu kimoja. Kwanza ukihitaji wewe kuwa bora, jitahidi mpinzani wako awe bora.
atakusukuma kwenda kwa
Umeona kuna vitu fulani utajifunza kwake na atakusukuma uwe bora. Sijui unanielewa. Ndio maana nyuma niliongea, natamani kumuona Yanga akiwa bora, Simba akiwa bora. Alafu watu wanaenda kupambana. Umeona anaichukua kombe respect, ndio nitaamini kabisa kama nimejiongopea. Sijui unanielewa. So huyu sio bora, huyu bora. Achukue kombe, naona kabisa akili yangu inanituma kama kitu cha mezani. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kitu anachokifanya Yanga ni ubunifu bora. Kama sisi tunavyofanya kwenye kampeni zetu kispika, kwetu sisi ni bora. Umeona kama wao hawaja respect, kwetu sisi tunaona bora kwa sababu gani?
ni cha kwenu,
Tukifanya vile watu wanaitika, tunajaa. Sasa kitu ambacho watu wanaitika, watu wanajaa, kwa nini kwetu sisi kisiwe bora?
mtoto mzuri wako
Kwa hiyo hata wao ile hamasa walizindua ya misuli, umeona Bacca Day, si ndio? Kama ataenda kujaa Benjamin Mkapa, kwangu mimi nitaona ni kitu ambacho ni bora. Nishaona kama viwili, nishaona Maxi Nzengeli Day, Kidei, nimeona, sijui unanielewa, na watu walijaa.
Kidei.
Chamazi zote zilifanyika. Uwanja Chamazi ule ulikuwa mdogo sana.
Na watu wanalalamika sana
Tena hiyo ukiangalia ni mechi ambazo za kawaida tu. Umeona, lakini watu waliitika kwa ile hamasa. Mimi nimependa kile kitu. Kwa hiyo hata hii mechi hii naomba wakapige pale watu 60,000. Umeona, alafu katika watu 60,000 robo tatu watu wale misuli.
kumuonyesha hata msemaji wao kwamba bwana sisi tunakikubali ulichokianzisha.
Wewe kumuonesha mpaka hata msemaji wao, sisi kitu tunakikubali, sijui unanielewa, na hili si chama letu, tunalikubali. Umeona, na National Ahly na imani mimi nakwambia Chagamba, hilo jambo ataondoka nalo na ataenda kuwa balozi mzuri na kitu ambacho kwake kitakuwa tofauti. Sasa unaga manchi ya Kiarabu anatembea kwa Arabu wenzake kuonaga watu wamevaa kanzu. Sasa huku anakuja na kuta watu msuli. Alafu karibuni uwanja mzima watu wamekula msuli, alafu watu wanaruka, watu wana mavaibu ya hatari. Sijui unanielewa, ni kitu ambacho kizuri sana kwangu mimi. Mimi napenda kuona yani hamasa kama hizo, si ndio? Kwanza zinatupa fursa, si unajua unanielewa, ya kutangaza nchi yetu, zinatupa fursa ya kutangaza matimu yetu, sijui unanielewa, na kutangaza mashabiki wetu. Sijui unanielewa Chagamba, na kutangaza mashabiki wetu kama jamani, mkiacha Simba mashabiki bora, kuna wale wapinzani wao Yanga, watu wenyewe Waarabu wanabishana, wale walikuwa bora, wao walikuwa bora. Sisi tunapenda kitu kama hiko, watu wabishane kwa amani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwangu mimi Chagamba. Kwa hiyo wao wengine wanasema ni ushamba, sijui wanasema nini, sijui unanielewa.
Unajua tena Chagamba kama Mtume alizaliwa Maka, umeona, akafia Madina, sijui unanielewa, lakini alipozaliwa watu wakampinga.
Ni mawazo yao.
Sasa ndio itakuwa Yanga labda watu wa Simba kuwapinga. Ni kawaida, ni kitu cha kawaida sana.
Kitu cha kawaida. Bacca Day imeshazinduliwa na wananchi, ni mwendo wa misuli. Na mimi narudi kwenye ushauri ule ule wa Alex Luambano ya kwamba jitahidini mvae kitu ndani wananchi. Jitahidini mvae kitu. Mimi sisemi kingine, nimesema tu jitahidini mvae kitu ndani. Leo baada ya leo tutapumzika siku kadhaa, tutakuja kuzungumza ndani ya pitch timu ambazo zinakwenda kucheza. Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba Sports, lakini Young African dhidi ya Al Ahly. Miraji, si ulishawaandalia watu vitu?
Vitu tayari, ila waambie familia huu mchezo unahitaji kwenda uwanjani wa National Ahli na Yanga.
Mchezo wa National Ahly.
Na naiomba familia isiniweke jukwaa ambalo la misuli. Naomba kidogo familia nipige kama VIPB au VIPA pale, unajua nipate utulivu fulani, kwa sababu jukwaa la misuli inahitaji vibe kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka kidogo, si unajua
Sehemu ambayo itakuwa ina utulivu.
ina utulivu fulani. Kwa hiyo familia, huu mchezo mimi nauhitaji, sihitaji kuangalia kwenye TV, nahitaji kuangalia live kwa sababu ni moja ya kumbukumbu.